2, Geita 4, Iringa 5, Kilimanjaro 1, Lindi 4, Mbeya 6, Morogoro 5, mkoa wa Pwani 11 na mkoa wa Rukwa vifo 10. Athari kubwa zaidi za madhara ya mafuriko ziko mkoani Pwani katika wilaya ya Rufiji na Kibiti zikihusisha jumla ya kata 17 ambapo 12 ni wilaya ya Rufiji na 5 ni wilaya ya Kibiti, na mkoani Morogoro ambapo kuna jumla ya kata 50 zilizoathirika. Katika mchanganuo ufuatao, halmashauri ya Malinyi kuna kata 8, Ulanga kata 8, Mlimba kata 9, Ifakara kata 9 na halmashauri ya manispaa ya Morogoro kuna kata 22. Nyumba zilizoathirika katika mikoa hii miwili ni jumla ya nyumba 8532 ambapo mkoa wa Pwani kuna nyumba 628 na Morogoro kuna nyumba 7904. Na mashamba yaliyoathirika katika mikoa hii miwili ni jumla ya ekari 76,698 ambapo Morogoro ni ekari 34,970 na mkoa wa Pwani ni 41,728. Kwa ujumla wake mpaka sasa katika mikoa hii miwili ambayo kamati ya kitaifa inaratibu shughuli zake, kaya zilizoathirika ni 10,839 ambapo kaya 4,635 zipo mkoani Pwani na kaya 6,204 mkoani Morogoro. Kuna uharibifu pia wa miundombinu ya barabara, madaraja na makalvati na hivyo kuathiri huduma za usafiri na usafirishaji. Hali kadhalika kuna upotevu wa mali, mifugo, uharibifu wa malisho ya mifugo na hali kadhalika mazingira. Mpaka sasa serikali imechukua hatua. Baada ya kikao cha tarehe 13 jana, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza serikali ichukue hatua zinazostahili ili kukabiliana na hali hii ya mvua kubwa na mafuriko nchini, ikiwemo wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kufuatilia taarifa za utabiri wa hali ya hewa kutoka TMA ili kusimamia vema uratibu na uchukuaji wa tahadhari na uokoaji pale itakapo lazimu. Mheshimiwa Rais pia ametoa salamu za pole na rambirambi kwa Watanzania wote na wafiwa kufuatia vifo vilivyotokea katika mikoa mbalimbali nchini ikiwemo Arusha ambako watoto 7 waliokuwa wakienda shule walipoteza maisha kutokana na ajali iliyosababishwa na mvua hizi. Katika mkoa wa Pwani na Morogoro, zifuatazo ni hatua ambazo serikali imeshachukua sasa. Kwanza, kuna kazi ya kutafuta na kuokoa mali na watu, na hadi sasa jumla ya watu 2278 wameshaokolewa. Kati yao Morogoro ni watu 78 na mkoa wa Pwani ni watu 2200, ambapo wamegawanyika Rufiji 1135 na Kibiti 1065. Serikali imeanzisha kambi za muda kwa waathirika wa maafa ambapo kuna kambi 8 zenye jumla ya watu 1529. Kati ya hizo kambi 7 zenye watu 1394 zipo mkoani Pwani na kambi moja yenye watu 135 ipo mkoani Morogoro. Aidha, baadhi ya wananchi wamepata hifadhi kwa ndugu na jamaa zao. Serikali inatoa huduma za tiba bure kwa majeruhi na kuhakikisha huduma za afya zinapatikana kwa wananchi wote katika mikoa hii walioathirika na maafa haya. Serikali pia inapeleka misaada ya kibinadamu kwa wananchi ambapo chakula tani 40 za mahindi zimeshakwenda, vifaa vya malazi vikiwemo vyandarua 500, mablanketi 400, mahema 5 ambapo 4 yako Rufiji na moja ipo Kibiti, na kila hema lina uwezo wa kuchukua watu 70 pamoja na ndoo 300. Aidha, tani 43 za unga na maharage tani 25 tayari zimeshawasili Rufiji hivi leo. Serikali pia inapeleka wataalamu kwa ajili ya kufanya tathmini ili kubaini kiwango cha maafa na hatua za kuchukua, na kazi hii inafanyika kwa kuwashirikisha wataalamu mbalimbali wa serikali na wadau. Serikali inasambaza dawa, vifaa na vifaa tiba pamoja na dawa za kusafisha maji kwenye familia, katika kiwango cha familia na pia kwenye vyanzo vya maji. Mpaka sasa dawa na vifaa ambavyo vimeshapelekwa vina thamani ya shilingi 216,715,516. Serikali inaimarisha pia huduma za afya kwa kupeleka wataalamu wa afya 20 ili kutoa chanjo kwa watoto na kutoa huduma za msingi za matibabu kwa waathirika kwenye kambi. Na pia serikali inatoa huduma za afya ya akili, msaada wa kisaikolojia kwa wanajamii wote ambao wameathirika. Serikali pia imepeleka askari wa wanyamapori ili kupambana na tishio la mamba wanaosambaa na maji hususan katika maeneo ya Rufiji na Kibiti kwenye maeneo yenye makazi ya binadamu, na pia kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linaendelea kutoa huduma za usalama katika maeneo yote yaliyoathirika na mafuriko. Aidha, jeshi la wananchi pia limepeleka maboti kwa ajili ya kusaidia katika uokozi kwenye eneo la bonde la mto Rufiji. Serikali inawataka wananchi nchini kote kufuata maelekezo ya viongozi wao, kuwa waangalifu wakati wa kuendesha vyombo vya usafiri, kuangalia nyendo za watoto, kuhama kutoka maeneo hatarishi, kutoa taarifa za maafa mapema na kuwasaidia waathirika. Mahitaji ya kipaumbele. Hadi kufikia sasa mahitaji ya kipaumbele ni kama ifuatavyo. Inakadiriwa kwamba jumla ya tani 7420 za chakula jamii ya nafaka na tani 2474 ya jamii ya mikunde zinahitajika kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya waathirika 126,831 katika mkoa wa Pwani peke yake kwa ajili ya kutosheleza kwa muda wa miezi mitatu. Mahitaji halisi yatabainika zaidi baada ya tathmini kukamilika. Inakadiriwa pia jumla ya tani 1998.3 za chakula cha jamii ya nafaka na tani 666.1 za chakula jamii ya mikunde zinahitajika kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya waathirika 34,159 waliopo mkoani Morogoro hivi sasa, na mahitaji zaidi yataendelea kufanyiwa tathmini. Inakadiriwa pia ili kupambana na hali hii na kwa kuwa mashamba yameharibika, tunahitaji tani za mbegu jumla ya 1673.24 kwa ajili ya mikoa yote miwili kwa mazao ya mahindi, mpunga, ufuta, mtama, mbaazi, maharage na pia zao la biashara la pamba. Na tathmini ya mahitaji zaidi inaendelea. Hali ya bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere. Hali ya bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere ni nzuri kiufundi, kwani hadi kufikia tarehe 13, yani jana, kiasi cha maji kilichokuwa kikiingia bwawani kutoka mto Rufiji kimepungua na kufikia mita za ujazo 6,100 kwa sekunde kulinganisha na kiwango kilichofikiwa cha juu zaidi tarehe 15 Februari ambacho kilikuwa mita za ujazo 8,445 kwa sekunde. Nilieleza juzi nini maana ya mita hizi, nikisema kwamba mita moja ya ujazo ni sawa na lita 1000. Kwa hiyo ukichukua sim tank la lita 1000 moja ni sawa na mita moja. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba tarehe 15 Februari kulikuwa na mita za ujazo 8445, tunamaanisha matanki ya lita 1000 yaliyokuwa yanapita yalikuwa 8445 kwa sekunde. Yaani muda wa kutosha kupumua tu hivi maji yamepita kiwango hicho. Ndio mtiririko wa maji uliokuwa. Sasa umefikia 6100 ambao ni punguzo tunalotarajia kwamba litaendelea. Kwa kuwa bwawa limeshafikia kina chake cha mita 184 juu ya usawa wa bahari, maji ya mto Rufiji sasa yanaendelea kuruhusiwa kupita kufuata mkondo wake kuelekea bahari ya Hindi kwa kiasi kinachodhibitiwa na wataalamu wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, ambao wanatumia mageti matatu tu kati ya mageti 7 yaliyojengwa kwenye bwawa lile. Ikumbuke kwamba hili bwawa lenye urefu wa kilomita 100 na upana unaofikia katika eneo ambalo ni pana zaidi ni kilomita 25, lina eneo la kilomita za mraba 1194, karibu sana na jiji la Dar es Salaam, na uwezo wa kuhifadhi maji kiasi cha mita ujazo wa mita bilioni 32.782, kiasi ambacho ni kikubwa sana. Kazi ya kujaza maji katika bwawa hili ilianza tarehe 22 Disemba 2022, na wakati inaanza tayari kulikuwa kuna kina cha mita 75 juu ya usawa wa bahari, kwa sababu haikuwa sehemu kavu, na lilitarajiwa lingetumia miaka mitatu kujaa, lakini hata hivyo kutokana na wingi wa mvua zilizoanza mwezi Oktoba, bwawa hili lilijaa kufikia tarehe 5 mwezi Machi kufikisha kina cha mita 184. Ikumbuke kwamba moja ya sababu kuu ya kujenga bwawa hili ilikuwa kupunguza tatizo la mafuriko na kuzalisha umeme, na kwa hakika kama lisingekuwepo mafuriko yangeanza tangu mwezi Oktoba na yangekuwa makubwa zaidi, kwani kama nilivyotaja hapo awali, hivi sasa bwawa hili limeshikilia mita za ujazo bilioni 32.784. Kwa maana hiyo maji haya yaliyoshikiliwa na bwawa hili yangekuwa yamevamia makazi ya wananchi. Aidha, uwepo wa bwawa hili pia ulisaidia kukadiria kwa usahihi wingi wa maji na muda wake, hivyo kutoa taarifa mapema kwa wananchi. Mnamo mwezi Februari mwaka huu mamlaka za Rufiji na Kibiti katika wilaya hizo mbili zilipewa taarifa na kuwataarifu wananchi, na ndio maana mpaka sasa hivi idadi ya vifo katika eneo lile imekuwa ikidhibitiwa vizuri na idadi ya majeruhi hali kadhalika, kwa sababu wananchi walishakuwa na tahadhari. Eneo la bonde la mto Rufiji kama mnavyofahamu lina historia ya muda mrefu ya mafuriko kwa miaka mingi, ambapo mnamo mwezi Mei 1974 maji yaliyokuwa yanapita yalifikia mita za ujazo 13,212, yaani mara moja na nusu zaidi ya kiwango cha juu zaidi kilichofikia hivi sasa. Hali kadhalika mvua za mwaka 2020 hapa karibuni tu zilifikisha maji yalikuwa yanapita mita za ujazo 7144 kwa sekunde, na hicho ni kiwango kikubwa kuliko maji yanayopita sasa mwezi huu Machi na Aprili. Naomba nieleze utabiri wa hali ya hewa nchini jinsi ambavyo ulivyo sasa hivi ili tuweze Watanzania tuweze kujua tunaelekea wapi. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA ilitoa taarifa yake ikieleza kwamba kuanzia jana matarajio ya hali ya hewa kwa kipindi cha siku 5 yatakuwa kama ifuatavyo, kwamba kutakuwa na vipindi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Dar es Salaam, Njombe, Ruvuma, Tanga, Morogoro, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Lindi, Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Mvua hizo zinatarajiwa kuambatana na upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa pwani, hasa tunapozungumzia bahari ya Hindi. Taarifa hiyo pia ilisema vipindi vya mvua kubwa, upepo mkali na mawimbi makubwa yanatarajiwa kuendelea katika maeneo ya ukanda wa pwani ya Dar es Salaam, Tanga, Morogoro na mkoa wa Pwani wenyewe ikijumuisha visiwa vya Mafia, halikadhalika Lindi na Mtwara na mpaka Unguja na Pemba kwa siku za Jumapili, yani leo na kesho Jumatatu, kwamba haya yalikuwa ni matarajio. Siku ya Jumanne tarehe 16 kutarajii kuwa na vipindi vya mvua kubwa. TMA inasema lakini badala yake kutakuwa na upepo mkali na kutakuwa na mawimbi makubwa baharini. Kwa mujibu wa TMA, athari zinazoweza kujitokeza ni pamoja na mafuriko kwa baadhi ya maeneo na kuathirika kwa baadhi ya shughuli za kiuchumi, uvuvi na usafirishaji baharini. Hivyo TMA imeitaka jamii kuchukua hatua stahiki kwa ajili ya kujikinga na athari hizo. Baada ya kumaliza taarifa hizo zinazohusu maafa, naomba nitoe taarifa zingine mbili za nyongeza fupi. Moja inahusu maadhimisho ya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwamba mbali ya maafa tunayopambana nayo hivi sasa na juhudi za uokozi na kutoa misaada zinazoendelea zikiongozwa na serikali, serikali zetu mbili, serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinaendelea kuwaongoza wananchi katika maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano, ambapo hivi leo uzinduzi umefanyika kwenye viwanja vya maonyesho ya biashara vya Nyamanzi mjini Zanzibar, ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sherehe hizo zitaendelea mpaka itakapofikia kilele tarehe 26 Aprili, ambapo sherehe zitafanyika katika uwanja wa Uhuru na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbali ya taarifa hiyo ya shughuli za Muungano, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemtakia heri ya ushindi mwanariadha nyota wa Tanzania Gabriel Geay ambaye tarehe 15 Aprili, yani kesho, atakimbia katika mbio za marathon.